Wawakilishi wa Tanzania katika mashindano ya Standard Chartered Bank Road to Anfield, timu ya kiwanda cha Azania wametamba kutoa taji la mashindano ya kimataifa yaliyopangwa kufanyika Mei 21 katika jiji la Liverpool nchini Uingereza. Nahodha wa timu hiyo Khalid Said amesema wamejiandaa vyema na kwa pamoja na maandalizi kutoka benki ya Standard Chartered, kampuni yao ya Azania imewapa maandalizi mazuri na lengo ni kutoa ubingwa kwa mara ya kwanza kwa ukanda wa nchi za Afrika Mashariki.
Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa sisi wote leo, na pili ningependa kuishukuru benki ya Standard Chartered kwa kuweza kutuandalia mashindano yale, japo hayakuwa rahisi, tulipambana sana mpaka tukaweza kufanikiwa kuchukua ubingwa huu wa Afrika Mashariki, na sasa tunakwenda kuiwakilisha Afrika Mashariki kule Anfield. Pili, ningependa kuishukuru kampuni ya Azania kwa kutuamini kwa jinsi tunavyoonekana sisi ni vijana wadogo sana, na hata nakumbuka last time tulivyokuwa na hafla kama hii pale Serena, Legendary Liverpool legend John Barnes alivyotuona kwa vimo vyetu alikuwa haamini kama sisi tunaweza kufanikiwa kuchukua ubingwa.
Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe ameipongeza benki ya Standard Chartered kwa kuhamasisha michezo nchini na hasa kwa vijana ambao wanatoka nje kwa mara ya kwanza kwenda Uingereza kwa ajili ya kuiwakilisha nchi na Afrika Mashariki kwa ujumla. Dr. Mwakyembe amewataka wadau wengine kuunga mkono juhudi za benki hiyo ili kuleta hamasa na maendeleo chanya katika michezo nchini. Waziri huyo pia amempongeza balozi wa Uingereza nchini Tanzania Sarah Cook kwa kuhakikisha kuwa vijana hao wanapata visa na taratibu zingine za kusafiria.
Timu ya Azania kwa ushindi mkubwa ambao wamepata. Hawajapata tu Tanzania humu ndani, najua wamekwenda kupambana na wenzao Afrika Mashariki, wameshinda. Kwa hiyo ushindi si mdogo. Balozi Mpungwe hapa ametueleza kwamba mashindano yalikuwa makali kweli kweli, hakuna ambaye hataki kwenda nje akajionee mwenyewe Anfield ikoje, akakutana na mabingwa wa dunia katika mchezo wa mpira wa miguu. Sasa vijana hawa wa Azania, vijana wa kawaida kabisa, leo wamepiga hatua hiyo, na kwa kweli mafanikio yenu vijana wa Azania yanatia moyo, yanatia nguvu vijana wengine wa Tanzania waamini. Balozi Sarah Cook ni kwa kazi kubwa aliyoifanya kuweza kurahisisha usafiri wa hao vijana, lakini tunashukuru sana sana Chartered vile vile kwa kutayarisha kila kitu. Naposema kila kitu, vijana wanajua kwamba watasafiri kwa pipa, tiketi zao tayari.
Naye mkuu wa masoko wa kitengo cha fedha za kigeni wa benki hiyo Abdulrahman Said amesema kuwa wamefarijika sana kufanikisha safari hiyo ambayo ni sehemu ya sherehe ya benki hiyo kutimiza miaka 100 toka kuanzishwa kwake. Saidi ameomba vijana hao kufanya kazi ya ziada ili kushinda taji hilo na kuwapokea uwanja wa ndege wa Julius Nyerere kwa vishindo. Mwenyekiti wa baraza la michezo BMT Dionis Malinzi, mbali ya kuwapongeza vijana hao, pia amewataka wachezaji hao kutumia fursa hiyo kujitangaza kwa kutoa ubingwa huo na kuweka historia hapa nchini. Malinzi amesema kuwa timu ya Azania imefanya kazi kubwa ya kuzishinda timu za Uganda na Kenya na sasa kazi iliyobaki ni kuhakikisha inashinda timu kutoka nchi za mabara mengine.